Praise God. So mama angeweza kusaidiwa na Yesu Kristo because Jesus came to the lost sheep of Israel. Praise God. I believe that I'm speaking to somebody this day. Ni nini hii ambayo umeipeleka kwa Mungu na unaona ya kwamba it is as if God is ignoring you? Ni kama Mungu failo yako ameiweka kando kiasi, hana shughuli na wewe. Nimekuja kukuhimiza na kukuencourage, kukuambia kwamba continue. Inaweza kuwa ya kwamba God will not take attention of you wakati ule, but he will come to take attention of you in due course. So hakuna haja ya kuchoka wakati ambapo hujafikia kupata majibu. Wakati ambapo unaona ya kwamba sijafikia kupata majibu, continue persisting. Na wanafunzi wa Yesu waliposikia hivyo, wakamwambia si umsaidie tu. Na wakati ule, kwa sababu mama hakuwa mbali, akaja akaanguka mbele za Yesu Kristo, akasujudu. She did obeisance. She worshipped. That is what the Bible says. Na akamsihi Yesu Kristo, naomba unisaidie. Yesu akamwambia, siwezi chukua mkate wa watoto nitupie dogs, nitupie mbwa. And the woman had a lot of faith ya kwamba anaweza mjibu Yesu Kristo. She was equipped very well. She had prepared herself very well ya kwamba no matter what may come my way, kile nita insist ni kwamba I need help from Jesus. So Yesu, hata wakati Yesu Kristo anasema ya kwamba siwezi chukua mkate wa watoto nitupie mbwa, mama akajibu ya kwamba hata mbwa hula makombo yanayoanguka kwa meza ya mkubwa wao. So in essence the woman is saying, whatever you can do for me, hata kama ni ile inaonekana ya kudharauliwa, just do it for me. I'm ready for anything. I'm ready to go under my knees. I can pay any cost ili tu unisaidie. And Jesus looking at the woman akasema, mama, uko na imani kubwa. Imani ilianzana na Yesu na kufuata Yesu. Imani ikaenda kwa wanafunzi wake. Imani ikaargue na Jesus. Imani ikapata muujiza. This is the process of persistent faith. Imani inayosema ya kwamba I cannot give up until I see the end of it all. Sitaachilia, sitakoma kuomba na kugoja Mungu until I see God intervene. So this Canaanite woman had no right ya kutafuta Yesu Kristo atende jambo. She had no right. Lakini Yesu Kristo aliwezwa na imani ya huyu mama, imani iliyosema ya kwamba until I get it, I cannot give up. Na nataka nihimize mtu kwa jina la Yesu Kristo. You may be down today, but tomorrow may be your day. You may not have it today, but tomorrow you may have it. You may be living vibaya today. Maybe the life you are living today, unasikia kwamba it is not worthy hata kidogo, na unaumia ndani ya moyo wako, you don't know what to do. I come to encourage somebody this day in the name of Jesus Christ that God still has an answer for you. Hata wewe ambaye unasema ya kwamba nimekaa sana, nimegoja sana, and no, nothing is working. I want to encourage you in the name of Jesus Christ that you believe in the living God. Unamwamini Mungu aliye hai, si mwanadamu ati atadanganya, si mwanadamu ya kwamba atajaribu ashindwe. God is rich in mercy. Kama ni huruma, he is rich. God is kind. God is loving. Ako na kila kitu ambacho unahitaji. The best thing ni kupersist. Persisting means ya kwamba you are not getting out of that closet kama ni ya kuomba. Kama ni fasting hautaachilia. You will still continue persisting mpaka uone Mungu ametenda kile kitu ambacho unataka maishani mwako.
Katika Luka there is a verse ama there is a parable there. There is a parable there about a woman. Na nashukuru Mungu sana ya kwamba mifano mingi ya persistence Yesu Kristo alitumia mama. Inaonekana ya kwamba wamama wako na roho ya kufuatilia na hawachoki. And Jesus gave an example of a widow woman ambaye alikuwa anaenda kwa jaji fulani. Kesi yake ilikuwa ya kwamba haijashughulikiwa na anataka justice, but the judge is cruel, the judge is wicked, and the woman could go on daily basis. Kila siku anaenda pale kumsihi huyu judge, nitimizie haja yangu, naomba unitetee, naomba ukate hii kesi yangu iwe sawasawa, kwa maana anayenidhulumu amenisukuma sana. And the woman, Yesu Kristo akasema ya kwamba because of her persistence, yule jaji akasema ya kwamba nisipotimishia huyu mama haja yake hata koma kuja hapa kunisumbua. And this is what I want to say in Jesus' name. Let us rise to the occasion. Let us rise to the position of faith where we can persist until we get it. Maana tutasema ya kwamba mimi hata kama nimeomba na sijaona majibu, I will still continue praying. Last year I prayed, but still I will pray this year. I've waited God on this thing for the first, second, and third year. And yet I will continue waiting on God more. I waited to see a breakthrough in this area of my life, but yet I will continue persisting. I know it may not come now, but it will come later. I know that the situation I'm in now is not permanent. I will persist until I get there. I will persist until I get a breakthrough in the name of Jesus Christ. So I want to just to thank God that God who is merciful, God who is faithful, has a way of answering prayers, and especially when it comes to prayers where faith is persistent. Faith is a key that unlocks doors that have been locked for years. Imani ni funguo inayofungua milango ambayo imekuwa adamant kwa miaka mingi. Faith is a kingdom currency. Vile tunatumia fedha, vile tunatumia dola ama shilingi kutransact, faith is the currency in the spirit language. Do we want to see results? We must persist. Na imani ni kwamba hata kama sioni kile ambacho natarajia, kwa macho ya roho ninakiona. Even if there is no manifestation now, I know there will be manifestation tomorrow. Even if I cannot perceive anything, I know there is something. So it is walking towards your goal, ukijua ya kwamba I am trusting in God. Na no matter which way atapitia, I know he will come. That is faith. Imani hupitia mahala ambapo hakuna njia. Na sometimes that is why we say we cannot explain some things. There are miracles we cannot explain because they happen by faith. It is just by faith. Unapata mama aliyetasa amefungukiwa na kupata mtoto. Unapata mtu ambaye hangeweza kuolewa ameolewa. Watu wanaweza kuulizana ilifanyika namna gani? But ukienda kule mtu atakwambia I trusted in God, I waited on God on this matter until I have seen God. So let us have this faith that persists. Imani inayofuatilia mpaka dakika ya mwisho. I like watching marathon, long distance races. Na najua ya kwamba wale tumetoka huku Kenya, we know That we have great men and women who are athletes. They can run and run for kilometers without being weary. But there is something that amazes me. Unapata ya kwamba wameenda kilometers nyingi, maybe wanaenda 42 kilometers. Wakati kengele imepigwa, unaonanga wale watu ni kama wamekuwa recharged because they now know that the end is just near. The results are here. The prices that we are going to get to be bestowed, that are going to be bestowed upon us, ziko tu hapa. Ule mtu ambaye alikuwa anakaa mdhaifu, unaona amerecharge, anakimbia mbio yake yote ili awe kuwa mshindi. The same happens hata kwa uwanja. Wakati wanazunguka mizunguko hiyo mingi, kengele ikipigwa tu hivi, unaonanga wamerecharge because they know now we have entered the final lap. And I want to say this in Jesus' name. There are people that are watching me today. You are in the final lap. I have come as a whistleblower, as a bell ringer, to tell you that it is on the brink of happening. So don't fear what you are going through now. God in heaven is able to change and to turn things around for you in the name of Jesus Christ. So understand the art of persistence. Persist. Hata kama ni kwenda kwa kuuliza huyu mwanadada unataka awe mke wako, ensure you persist. Wengine hatukukubaliwa na mara ya kwanza. I can tell you, we had to go and wait and see God again. Tukiuliza Mungu, ni kweli ni wewe ulikuwa umeninenea? Kwa sababu nimeenda ku approach dada, dada anakuambia wewe haufikirii vizuri. Oh, mimi niolewe na wewe? Unamwambia ni Mungu. Akwambia wewe na Mungu wako enda na huko. So as I speak this today, I want to say this in Jesus' name, that finally tulikuja kukubalika, si kwamba tuko na maneno mapya ya kuambia dada, but because we persisted. Hapana, mimi nimesikia Mungu na ni wewe na ni wewe. Naye anaenda sasa, anashindwa, huyu ndugu kwani yako na kichaa? Anaanza kuseek Mungu akimuuliza, huyu ndugu ni kichaa ama ni kweli ananipenda? And God confirms, anakuja anamwambia, yes, that is your husband. So unapata watu wanaoana not because walipatana tu na wakapendana, but kuna mmoja ambaye alipersist. And this is what I'm saying. Faith inayojua ya kwamba I am aiming at this and I want to see this as a result. It will persist. It will persist. So as I come to the conclusion of this message today, because najua tutaendelea kwa mengi. Listen and listen to me good. Know this, that your faith is so important in the kingdom of God. You cannot transact in the kingdom of God without faith. It is the currency. Hiyo ndio dola yako katika ulimwengu na ufalme wa Mungu. Hiyo ndio shilingi yako katika kupokea kutoka kwa Mungu. Imani. Imani isiyoangalia ni nani anayeniona, ni nani asiyeniona. Ni imani inayosema ya kwamba I will continue to forge forward until I get result. Mpaka nisikie Mungu akinena, sitatoka kwa maombi haya. Mpaka nione Mungu akinitendea, sitatoka kwake. And I want to say this. Wakati Mungu anaona mtu amekuwa na imani inayofuatilia, God comes to help. Mungu huja kusaidia. So do you want help from God? Naomba kwa jina la Yesu Kristo, understand this, that God is waiting for you to persist. Kuna mahali umefika, lakini hujafika kule unataka kwenda. There is still more to launch into, more to explore, territories that are very new to you, business wise, ambazo Mungu anangoja uitembee na imani, uende huko, uanze kumiliki, uweke duka hapa, uweke duka pale, because God honors faith. God honors persistent faith. Ukisoma kwa Biblia utapata kwamba kuna mifano tangu mwanzo mpaka wakati wetu wa watu ambao walitembea na imani, people who walk with a lot of faith.
Walimgoja Mungu but with a lot of faith. Na Bible inasema wengi walikufa kama hawajatimiziwa. The prophets of God. Bible inasema they prophesied about the coming of Jesus Christ. Lakini walikuwa wanaomba itimie wakati wao, but haikutimia wakati wao. Imekuja kutimia wakati wetu. Many of the prophecies zimehappen katika this era yetu. And there are many more that will be coming even after we are gone. But we thank God that they had a lot of faith that the Messiah will be born at their time. So it doesn't mean ya kwamba kwa sababu Mungu hakujibu then ate hatakosa kujibu leo. No, I'm saying this, kuna mambo maybe they belong to the old nature, your old nature, na una shida ukialilia. You need to put them off, pick yourself up and continue with life, ukijua ya kwamba God does care for you in Jesus' mighty name. So uko pale na unajiuliza maswali kuhusu imani, nitawezaje kuamini na vile nimefinyika? Imani, Biblia inasema hata kama ni dogo kama mbegu ya haradali, itamea na itachipuka kuwa mti mkubwa sana. So you may have that idea today. Unaweza kuwa na that small idea today. Go launch out in a lot of faith. Nenda anza hilo biashara. Unaikuwa maybe ni jambo lingine lile lolote uko nalo, and you feel ya kwamba I need to go this direction, na Mungu amekunenea severally, kwa sababu Mungu hunena na watu, but you have ignored na ukashindwa, utafanya namna gani? Because maybe wewe kile ambacho Mungu anakuambia unaona hakikufai, but the moment you obey and follow God, utaona ya kwamba kumbe kulikuwa na mazao. I want to encourage you as I wind up, persist in faith, you will see results. Ujumbe huu tutakuja kuendelea nao wakati mwingine, but now I want just to lay that foundation ya kwamba faith needs to be persistent. The way we talk about persistent prayer, we need to pray those persistent prayers with a lot of persistent prayer. In every occasion, in every faith, ukiitwa, tembea ukijua ya kwamba God is working in my life. And even if I don't see it now, I will persist until I get there. There is a new chapter awaiting for you in Jesus' mighty name. I want to say this as I conclude now. There is a tomorrow, and it is waiting for those who will triumph today. Kesho inangoja wale watashinda leo. Na tutashindaje leo? Kwa imani. Ili tuone kesho. Let us walk by faith and let us persist in faith. Amen. Shalom. Mungu awabariki. May we pray. Ili tupatane wakati mwingine na masaa mengine tunapoendelea kushiriki kuhusu mambo na imani. Tutadissect imani kwa upana katika jina la Yesu Kristo, ili wewe ambaye unashindwa, what shall I do? Pastor, nitafanya nini? Mtoto wangu ako na shida, mama yangu, sijui baba yangu, mambo kama yale tutayashinda kwa kutembea katika imani, na imani yetu iko ndani ya Kristo. We cannot walk without Jesus. So we will walk and persist in faith tukijua kwamba we are getting to our destination in Jesus' name. May we pray. Baba, pokea sifa na utukufu na heshima. Pokea sifa kwa maana umetupenda, umetuokoa, umeonekana katika maisha yetu kwa kila jambo, kwa kila hali, na zile ambazo pia bado Bwana hazijatimilika, naomba utendee watu wako in the name of Jesus. For sure we need you, oh God. At this time, as a time like this, oh God, ni nani angejua ya kwamba Mungu tutakuwa jinsi tulivyo? Si tumepitia mengi ukatuokoa. Hata sasa okoa watu wako katika jina la Yesu Kristo. Tunawabarikisha mikononi mwako watazamaji wote wa this channel, nikiomba ya kwamba wabariki katika jina la Yesu Kristo. Asante na kuabudu na kuheshimu, ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Amen. God bless you. Tupatane wakati mwingine. Ni mimi wako Pastor Peter Chege. Kwa majaliwa yake Mungu tutapatana baadaye. Kwa jina la Yesu Kristo. I'll be coming maybe nikiweza live in the evening today, lakini if I don't get it, Ama kama sitapata time ya kwenda online, ya kwenda live, bear with me. I will try my level best to be bringing you live messages, but may God continue to shower blessings upon you in Jesus' name. Shalom, shalom. Bye for now. Amen.